Utawaambia Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba wataki kusikia, hata hivyo watajua ya kuwa nabii amepata kuwako miongoni mwao. Naenda mstari wa 7. Nawe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana. Isaya 58 mstari wa kwanza inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Ninalo neno juu yako ambalo kwa vyovyote vile wewe mwenyewe kabisa na ameni unafahamu mimi ni mtu wa Mungu na nifanyacho kwa watu mbalimbali ni kitu sahihi sana kukifanya kwa wewe mwenyewe Kakobe mwenyewe. Kuna watu wanasema unadili na watu ambao hawakujibu. Kwanza ujue tunadili au kuwakosoa watu sahihi kukosolewa. Na mtu si lazima ajibu kwamba nimekukubalia au nimekataa, lakini anaweza akafanyia kazi liwe ndio jibu. Nimesikia nini? Nimeona nini? Nimeona moja. Umeyafanya hayo. Inawezekana umeyafanya hayo, mwisho wa siku nguvu zikapotea, kawa unaona wanadamu wana kiburi, kumbe tulikosea njia za kuwaingia na kuwafikia wanadamu. Wenda mashauri ninayoyatoa mimi haya yanaweza yakakupa njia. Sasa Mbarikiwa, tupite wapi? Eneo la kwanza ambalo alihitaji hata tuonane ni kwamba tunayo silaha moja tu ambayo neno la Mungu, ambayo kwa mujibu wa Efeso ni upanga wa Roho. Hilo katika Isaya 58 imesema piga kelele usiache, mwambie watu makosa yao. Kuna haja sauti yako ya huruma na ukombozi kwa taifa hili iendelee kusikika, na pengine sauti za aina hiyo zikiunganishwa, na pengine sauti za aina hiyo zikiunganishwa, Mungu wa huruma anaweza akaweka neema kwenye sauti hiyo, mioyo ya watu hawa ikabadilika, ama Mungu akawaondosha na kusimamisha Daudi anayeweza kufuta machozi taifa